Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, kumekucha, karibu sana ndani ya PMTV. Tuendelee kuzungumza leo ya kimichezo. Ni kama ilivyo kawaida yetu, sisi tunaendelea kukupatia zile habari zote za kimichezo kila muda, kila wakati. Lakini sitaacha kukumbusha kwamba una nafasi kubwa zaidi ya kutumia kupitia PMBet ambazo sasa hivi unaweza kubashiri michezo mbalimbali ndani ya Super Royal Sport. Huko wenzako wanaweka mikeka, lakini wanajivunia pesa juu ya pesa. Ukiachana na pesa, kuna draw ya kujishindia gari aina ya Toyota IST. Ni wewe tu sasa hivi kwenda kujiunga moja kwa moja kupitia www.pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya leli kwako ambao unatumia simu ndogo. Karibu sana, tuendelee kuzungumza leo. Tupo na Hans Raphael, miongoni mwa wadau wa soka, wachambuzi mahiri. Tutakuja kuzungumza naye hapa kulingana na yale yote ya kimichezo yanaendelea katika anga zima la kimichezo, lakini kuna mengi zaidi ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo tunafahamu sasa hivi mambo yanazidi kuwaka moto. Tunafahamu bado nafasi zinazidi kuaniwa, kila mtu anayo nafasi ya kuishika pale ambapo malengo yake yalipo, lakini tutazungumza na mengine mengi zaidi. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Hans, Kwema?
Yes. Kwema kabisa.
Disemba hoe.
Disemba iko hot kweli kweli.
Haijakutoa jasho?
Kaida tu.
Kawaida.
Yeah.
Mwanzo inanichosha, natamani iishe Januari ianze.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Na mambo yasiyaelewi, vacation sielewi.
Olewa, olewa, olewa. Olewa.
Walo wanasema naye magumu hivyo hivyo.
Ah, wewe olewa, jaribu.
Wewe umeoa?
Unaye au hauna?
Wewe umeoa?
Wewe unaye?
Wakunioa?
Eh.
Inshallah.
Ah, una, umeona sasa. Wanaume wote waliokuwepo mjini, unasubiri nini?
Wanaume wengi lakini waoaji wachache Hans.
Ah, okay. Nitafanya mpango usijali.
Na wewe ukiwemo.
Nitafanya mpango usijali.
Sawa bwana, tumeona michezo inazidi sasa hivi kurudisha tabasamu kwa watu. Tuliona Simba wanasema wamerudi kwenye mstari, lakini nayo Young Africa tunawaona wanasema wamerudi kwenye mstari. Ni kweli tunaona watu hao wawili kwanza wamerudi kwenye mstari kweli ndani ya msimamo wa ligi?
Yeah, viashiria vya wao kurudi kwenye mstari vinaonekana. Kwa mfano kama Simba, yes, unaona timu yao inafanya vizuri pamoja na kwamba kuna mapungufu kidogo kidogo kwa sababu timu ndo inajengwa, lakini bado wamejua njia sahihi ya kuendelea kuokota alama tatu. Unajua unaweza kuwa unalilia chemistry, unaweza kuwa unalilia creativity, unaweza kuwa unalilia defense, lakini make sure unapata matokeo wakati unasubiri kupata hivyo vitu. Ndio kitu ambacho Fadlu anajitahidi. Nadhani ametuonesha jinsi gani ambavyo timu yake inaweza kudefend. Kabla mechi ya juzi Simba walikuwa wamecheza mechi zote za ugenini pasipo concede goli lolote. And then mechi ya juzi ametuonesha upande wake wa pili Fadlu kwamba anaweza kwenda away from home, uwanja ambao katika miaka miwili iliyopita hawajashinda, akapata ushindi wa magoli 5, akafika pale akacreate nafasi 7-8. Sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo they are getting better and better kila siku. I think ni maeneo machache sana ambayo wanatakiwa kuongeza quality ili timu yao endelee kufanya vizuri. They need a number 10. Lazima waingie sokoni.
Jean Charles Ahoua?
Ni namba 10, lakini kama atakuwa anatokea pembeni zaidi itanoga zaidi, kwa sababu huwezi kumweka nje mchezaji ambaye ana namba kama Jean Charles Ahoua. Ana produce namba nyingi sana, lakini kuna vitu ambavyo Simba wanavihitaji kutoka kwa namba 10. Simba wanakosa huyo mtu wa kupiga pasi za mwisho, pasi za mauaji. Tunazungumzia mtu kama Azizi Chama.
Chama.
Fei ameanza kutuonesha hicho kitu anaweza. Assist 5 this season, anaweza kuscore magoli, anaweza kucreate nafasi. Kwa hiyo wanahitaji watu wa design hiyo kwenye timu yao. Na kwa aina ya football ambayo Fadlu anafundisha, anahitaji kuwa na namba 10 watatu, kwa maana mawinga wawili wote wanakuwa invited, wanaingia ndani kuungana na namba 10, tengeneza idadi ya namba 10 watatu. Kwa hiyo ukipata namba 10 kama Fei, unaweza kuwa na Fei, una Mpanzu, una Jean Charles Ahoua pembeni, afu mbele umesimamisha Mukwala au Ateba. Wow, brilliant.
Lakini sasa hivi tunaona namna gani ambavyo nguvu imeongezeka kwa namna moja ama nyingine. Mchezo mmoja tu wake Elie Mpanzu.
Yeah, Mpanzu ameanza vizuri, kilichokosekana kwake ni assist na magoli, lakini ana kasi.
Uhitaji bado.
Mara nyingi sana anapokea mpira kwenye half turn, anaweza akashoot au anaweza kuwachukua wawili watatu akatembea. Kwa hiyo ukihitaji ku speed up mchezo unatumia zaidi miguu ya Mpanzu. Lakini pia ametuonesha ni aina ya mchezaji ambaye anaweza akashoot from long range. So tumeona ana receive mpira, ana shoot, Ana receive, ana turn, ana shoot. Kwa hiyo ni quality ambayo ilikuwa imekosekana. Game ya Mpanzu naanza kumuona Luis Miquissone, naanza kumuona mtu kama Max Nzengeli. Ni aina ya watu ambao wanaweza kushoot, ni aina ya watu ambao wanaweza kuspeed up mchezo. Kwa hiyo Simba wamepata mchezaji mzuri na siku sio nyingi ataanza kuscore magoli.
Kwa hiyo namba 10 inahitajika kwake mwalimu Fadlu David ili tuweze kuona yale ambayo anayapika.
100%. Hata hao viongozi wanajua.
Kuna kitu ambacho kinaonekana pengine kimeongezeka toka muda ameanza kutengeneza timu, lakini pia hata kwa mwalimu Sead Ramovic ambaye ana muda mfupi zaidi kuliko hata mwalimu Fadlu. Kuna kitu chochote ambacho nakiona kimeongezeka toka kutua kwake ndani ya kilabu cha Young Africa?
Hizi mechi mbili nimeanza kuona improvement ambayo sikuiona mwanzoni, sababu Ramovic amekuwepo nchini, nadhani ameiongoza Yanga kwenye mechi kama sita. Mechi tatu za hatua ya makundi, mechi moja, mechi tatu pia za ligi kuu. Kwa hiyo ni mechi sita. Hizi mechi nne za mwanzo Yanga wali struggle kweli kweli, lakini hizi mechi mbili kuna improvement kubwa. Yanga walikuwa wanaonekana wako hovyo kwenye transition wakipoteza mpira. Pressure ilikuwa ni ndogo, teams zilikuwa zinaweza kujenga mashambulizi kwa utulivu kutoka nyuma mpaka kwenye zoni ya Yanga na magoli yakapatikana. Lakini jana mwalimu ametuonesha Yanga sasa hivi inaweza kufanya turnovers. Wana uwezo wa kufanya pressing kuanzia line ya kwanza ya kina Dube, line ya pili ya kina Azizi, line ya tatu ya kina Aucho mpaka line ya mwisho ya kina Job. Wana uwezo wa kuweka pressure. Magoli mawili jana yametokana na turnover. Tazama goli la kwanza ilikuwa ni turnover, mpira umekuwa pressed katikati kwa Aucho, muda akasupply mpira Dube akacreate kwa Mzize goli. Tazama pia goli la tatu la Prince Dube ni turnover, wenyeji wa I mean wageni kwa maana ya Prisons wana mpira wanajaribu kucheza, wamepokonywa, Azizi kwa Dube goli limepatikana. Kwa hiyo kuna improvement ambayo inaonekana, lakini waliomtangulia Ramovic ndo kipimo sahihi kwa maana ya Nabi na Gamondi wamefanya kazi kubwa sana. Bado sasa hivi huwezi kumweka Ramovic kwenye hilo kundi, lazima tuoneshe zaidi na zaidi, lazima. Na hizi mechi ambazo amekutana nazo mbili ambazo tunasema amefanya improvement, bado sio kipimo sahihi. Kipimo ni mechi za kimataifa, kwa sababu hao akina Gamondi na Nabi walipiga watu, walipiga watu kweli kweli, piga akina Belouizdad magoli 4. Wameenda away wameshinda sijui dhidi ya akina Rivers United, sijui akina Marumo Gallants. Kwa hiyo Ramovic bado tuendelee kumpa muda. Yeah.
Lakini kuna kitu chochote ambacho nakiona kinaanza kuongezeka upande wa Young Africa?
Ndio maana nimekuambia sasa hivi timu inaanza kuweka pressure. Yeah.
Sawa, lakini kwako Hans, wewe ukiangalia timu nne za juu zile, tunamzungumzia Singida, Azam, Yanga na Simba ambayo yupo juu mpaka sasa hivi. Haswa hawa watu wawili nafasi mbili za juu. Unaona kuna upinzani wote ambao Young Africa pengine anaweza kauonesha mbele ya Simba na namna ambavyo Simba ameongeza kasi za kuhakikisha msimu huu anakuja kurudisha ufalme wake?
Yeah, nadhani ligi ya msimu huu ni itakwenda kuwa ligi shindani sana. Sitarajii bingwa kupatikana kwa tofauti ya pointi 10, 20, 7, no. Tarajia bingwa atapatikana kwa tofauti ya alama moja au magoli ya kufunga na kufungwa. Tofauti na misimu mitatu iliyopita kwamba Yanga alikuwa anaweza kuchukua ubingwa kabla ya mechi 5, mechi 4, no. Sioni hii this season. Kwa hiyo improvement ni kubwa kwa Azam na Simba. Unahitaji kushindana na Yanga kwenye mbio za ubingwa, lazima uwe na uwezo wa kupiga game 10, 15, 20 mfululizo bila kudondosha alama. Tangu Simba amepoteza alama dhidi ya Yanga, hajapoteza alama zozote. Utanikumbusha ni mechi ngapi zimepita? Ni zaidi ya mechi 6 mpaka 7 huko.
Sare moja.
Na nani?
Na Coastal Union.
Alisale ndo akaenda kupoteza na Yanga. Kwa hiyo tangu amepoteza dabi Simba hajadondosha alama hata moja kwenye ligi. Kwa hiyo anatuonesha sasa hivi naye ana huo uwezo wa kupiga game kadhaa. Ndiyo njia sahihi ya kushindana na Yanga kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo ukiniuliza sasa hivi nani bingwa sijui. Ila mwanzoni mwa msimu nilikuwa nakwambia Yanga atachukua. Kwa hiyo hichi kinachofanywa na Simba pia hata sisi wachambuzi kina prove wrong. Na kina prove wrong kwa sababu hatukutarajia kama Yanga angeweza ku draw points kama ambavyo amefanya hapa katikati. Kwa hiyo ligi ya msimu huu asitokee mtu akakwambia fulani ni bingwa.
Tusubiri mpaka yaishi.
Ukweli kabisa.
Kumekuwa na kurudi kwa viwango vya baadhi ya wachezaji. Katikati kulikuwa na kelele nyingi zaidi kwa upande wa strikers wa timu zote. Wamekuwa striker butu hawatupii magoli, lakini sasa hivi tunaona kama kuna kuamka fulani. Tukija Simba, Leonard Ateba, Steven Desse Mukwala, wote tunaona hawa na magoli mengi zaidi, manne matano, lakini Prince Mpumelelo Dube ana magoli 4 mpaka sasa hivi. Pengine tuseme wameamka ama tuseme ni kipindi tu ambacho pengine labda bado viwango vyao.
No, wameamka kwa sababu ukiangalia Ateba kascore back to back, ukiangalia Dube kascore mechi tatu mfululizo, kitu ambacho hakukufanya before akiwa na Yanga, you see. Kwa hiyo improvement ni kubwa, na mshambuliaji anahitaji confidence, na confidence ya mshambuliaji inaletwa na magoli, na wana score sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kuona confidence sasa hivi iko juu kwa sababu mambo yanayoendea. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya sasa hivi ni consistency, kwa maana ya mwendelezo. Lazima wascore kila game inayokuja mbeleni, na ndivyo wachezaji wakubwa huwa wanapimwa. Wachezaji wakubwa wanapimwa kwa mwendelezo. Fanya leo, fanya kesho, kesho kutwa, mtondo na mtondogoo, utaitwa mchezaji mkubwa. So improvement ni kubwa, wana score, team zinashinda, mashabiki wanawashangilia, everything is good. Yeah.
Kwa kweli ishakupa muda wa kujua nani striker bora kati ya watatu, Steven Desse Mukwala, Leonard Ateba na Prince Mpumelelo Dube. Kwako unaondoka na yupi? Mpaka sasa ulivyoona viwango vyao ambavyo vile vimeamka na namna ambavyo wanaofa timu zao katika mechi.
Kwa maana ya daraja, Dube ni mkubwa kuliko hawa. Daraja la Dube liko juu sana, lakini huwezi kutengeneza daraja pasipo kupata nafasi ya kuonekana. Huu ni msimu wa kwanza wa Ateba na Mukwala kwenye ligi ya Tanzania. Hawakujua chochote kuhusiana na soka la Tanzania. Kwa hiyo inawezekana nao walihitaji adaptation time, kitu ambacho Dube amekipata kwa muda mrefu kwa sababu amekuwepo Tanzania, anajua hali ya hewa, kila kitu anajua, anajua watu na nini. Yes, amechange team, lakini anajua, alikuwa anatazama mechi za Yanga, anajua wanachezaje. You see, tofauti na hawa wawili. Kwa hiyo hili swali nitakuwa kwenye wakati mzuri kulizungumzia mwishoni mwa msimu. Yeah.
Sawa, Hasi, tumeweza kuona michezo miwili ya kwake Kibwana Shomari na mwenyewe amesema kwamba amerejea na ana uhakika nafasi yake ataipambania vizuri, lakini tumeona dirisha dogo la usajili limefunguliwa. Uhamisho kwanza ameufanya Young Africa, Israel Patrick Mwenda yupo pale. Pengine labda tutarajie kumuona mchezo wao unaofuata. Je, tunaona na challenge kiasi gani kwake Israel Patrick Mwenda kwa Kibwana Shomari, Shadrack Boka ambao tayari wapo pale?
Kwa bahati nzuri Boka naye amerejea. Yao Yao yuko pale. Mwenda naye amesajiliwa. Kibabage yuko pale. Kibwana Shomari yuko pale. So ukitazama kwa chapchap, Yanga fullback watano. Kati ya hao watano, wawili ni versatile. Watatu ni versatile, I mean. Kibwana ni versatile, acheza kushoto na kulia. Umeona eh? Ukimtazama Mwenda ni versatile, acheza kushoto na kulia. Boka naye ni versatile. Sio kama unanielewa. So kinachofanyika pale ni nini? Kuna competition ya moja kwa moja. Ushindani ndo unaleta ubora wa kila mchezaji, kwa sababu mchezaji hataki kuwa comfortable na position yake uwanjani. Lazima wafeel ushindani, lazima afeel kwamba kuna battle nyuma yake. Ile inampa extra energy ya kuperform. Definition ya Kibwana inaitwa uvumilivu. Unaweza ukapitia magumu, lakini kila siku haitokuwa giza, kuna muda patapambazuka. Kibwana amepitia mambo mengi magumu hapa kati. Gamondi amemlisha mkeka kweli kweli.
Kosa nafasi.
Hata mechi za kirafiki Kibwana ni nadra kumuona. Lakini sasa hivi amekuja Ramovic, mechi mbili anacheza. So kwenye maisha unahitaji uvumilivu, na nadhani hakuna kitu kikubwa kwenye maisha kama uvumilivu. The more unavovumilia ndivyo unavovuta vitu vizuri. Lakini kwenye game yake Kibwana Shomari, sasa hapa nazungumza kama analyst. Competition ni kubwa, lazima kwenye game yake aongeze end product. Leo unaambiwa Shomari Kapombe ana assist sijui 2 na magoli 2. Fullback wa kileo tunakuhitaji ufanye vizuri defensively, going forward unatakiwa kufanya vizuri. Tuliona Yao msimu uliopita sijui kaeka assist 8. Ili umweke bench unatakiwa kutoa zaidi ya kile alichokitoa. You understand?
So lazima improve zaidi going forward, kwenda mbele ana produce nini. Dube anahitaji huduma kwenye box, crosses zinahitajika kutoka pembeni. Nani anacheza pembeni? Ni wewe Kibwana Shomari. Crosses zinahitajika, kama ni V, kama ni in swing, kama ni out swing, zinahitajika kwenye box. So lazima improve kwenye hizo area. The grass isn't always greener. Ukiperform watu watakupa nafasi, utacheza. Yeah, sure.
Sawa bwana, tunasubiri mambo yawe au vipi?
Tunaoana lakini eh? Tunaoana eh?
Hapana.
Umenikataa mbele ya kamera.
Dalili sijaiona, siwezi kukubali ndugu
Dalili kutoka kwa nani?
Kwako.
Sasa ndo unaniumbua mbele ya watu.
Dirisha mbele ya watu pia. Sawa bwana, huyo ni Hans Raphael amezungumza hapa mengi ya kimichezo, lakini kukumbusha kwamba yapo mengi zaidi ambayo sisi tunakusogezea kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii. Endelea kutufuatilia moja kwa moja ndani ya Instagram account yetu kama PMTVTZ, lakini kwa kutufollow basi tutakuwa kwanza kabisa kujipatia yale yote mazuri ambayo sisi tunakusogezea kila muda kila wakati. Subscribe account yetu ya YouTube channel ili wa kwanza kabisa kujipatia nayo ambayo tunayasogeza huko kila muda kila wakati. Endelea kubaki ndani ya PMBet. Wenyewe wanakuambia kuna michezo mingi, kuna Royal Magift msimu huu wa sikukuu tarehe 25 na tarehe 26. Kuna zawadi nyingi sana zitatoka kupitia PMBet. Kaa karibu, nenda ukaswitch ndani ya www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, shukrani sana Peter Mzigo.